Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Kayanza Mwezi wa Pinda, Kayanza Pinda Sambani, Waziri Mkuu Mstaafu, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Shaka M. Shaka, mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Makala Mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa dini na waona wameendelea kukaa pamoja na kuratibu maelekezo yote ya serikali na kushauri vyombo vyote vinavyoshughulikia mwenendo mzima wa utoaji ushauri kwa ugonjwa huu, lakini pia tumeendelea kupokea maelekezo ya kitaalamu kutoka kwa wataalamu wetu ambao pia mawaziri wake wa serikali zote mbili wako kwenye kamati ile. Mheshimiwa Rais, leo hii ni siku muhimu sana kwetu wa Tanzania. Baada ya kuwa tatizo hili limejitokeza mwaka 2020, hatua mbalimbali duniani kote zimechukuliwa na mataifa mbalimbali, na sisi wa Tanzania pia tumechukua tahadhari na hatua mbalimbali. Kadiri mwenendo wa uchukuaji hatua kwenye nchi mbalimbali, tumepata uzoefu wa hatua ambazo zimewafikisha wenzetu kwenye hatua mzuri, ikiwemo na uchanjaji. Ni kweli kwamba tumepitia hatua kadhaa na tumejifunza kupitia mataifa mengine. Nasi kama Tanzania leo hii tunaanza kuhamasisha watu kujitokeza kuchanja, ikiwa ni hatua ya kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huu. Sisi kama serikali, kupitia maagizo yako Mheshimiwa Rais, ulipoagiza kuunda timu ya wataalamu waliobobea kwenye sekta afya, na ni watoto wetu wa Kitanzania, wamepata elimu ya kutosha ndani na nje ya nchi, wamekuja kujiridhisha kwamba tunaweza pia tukapata fursa kuchanja, ikiwa ni njia mojawapo ya kupunguza makali ya ugonjwa huu. Nimepata nafasi Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, ya kuzungumza na jumuiya ya Waislamu siku ya Eid el-Adha, lakini pia juzi na jana nilipata nafasi nikiwa mkoani Lindi kuzungumza na wananchi, kuwaambia umuhimu na ubora wa jambo hili. Na leo hii pia wasanii wetu wamepata nafasi pia ya kusimama mbele ya Watanzania kueleza umuhimu wa chanjo hii ambayo Mheshimiwa Rais leo unaanzilisha, na sisi tulioko hapa kama mie pia nimekubali leo pia kuungana nawe kuchanja ili kuonyesha Watanzania kuwa serikali yetu haina dhamira mbaya kwa kuleta chanjo kwa yeyote anayetaka kuchanja kwa Watanzania. Hakuna kiongozi wa nchi wala wasaidizi walioapa kutumikia jamii, jumuiya yao na wananchi wao wakakubali kuleta kitu kitakachopoteza maisha ya watu. Mheshimiwa Rais ameapa kulitumikia taifa hili, na sisi wasaidizi tumeapa kutumikia taifa hili na wananchi wa taifa hili. Tunachokileta kwenu kimetokana na tafiti, utaalamu wa wataalamu wetu wakiongozwa na waziri wetu wa afya, na amekuja hapa ameeleza zaidi. Na leo Mheshimiwa Rais utapata nafasi ya kueleza zaidi, na sisi tuko pamoja nawe, na kwa kweli maamuzi haya tunakupongeza sana. Sisi kama kamati ya COVID ya kitaifa inayojumuisha mawaziri wa mabaraza yote mawili Tutakutana kesho kutwa tarehe 30 kwa ajili ya kuweka mpango zaidi, lakini pia mapitio ya mrejesho wa namna ambavyo Watanzania wanapokea jambo hili, lakini pia kutoa maelekezo zaidi kwa wizara zote mbili kutoka serikali zote mbili ili kulichukua jambo hili kwa umuhimu mkubwa na kwa tahadhari kubwa, ili yale ambayo yanazungumzwa na wenzetu ambao wanapenda tu kupotosha na kuihamasisha vinginevyo jamii, mabaraza yetu haya mawili ya mawaziri nayo pia yanasaidia katika kueleza ukweli. Mheshimiwa Rais, huku tumefanya mambo mengi, leo ni siku yako ya kuongea na kuhutubia taifa, lakini pia kuanzilisha mchakato huu. Jukumu langu pamoja na maelezo machache ninayoyatoa, na kwa kuwa bado nina fursa ya kueleza taifa kupitia kamati yangu, leo hii nalo jukumu la kukaribisha mbele ya Watanzania ili uweze kutoa neno, uweze pia kuhamasisha, lakini na lolote ambalo unaona linafaa, na sisi wasaidizi wako tunachukua neno lako kama sehemu ya ajenda ya kuweza kuifanyia kazi. Mheshimiwa Rais, naomba sana sasa wahutubie Watanzania. Karibu sana.